Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen.
Kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua sasa anadai kwamba mawakili wa upinzani wanakusanya ushahidi ili kumshtaki Rais Ruto katika mahakama ya kimataifa ya ICC kuhusiana na umwagikaji wa damu na mauaji nchini. Gachagua anadai kwamba Ruto amekula kiapo alichochukua alipoapishwa kama rais na ya kuchunga maisha na mali ya Wakenya kwa kutoa amri kuwa Wakenya wapigwe risasi.
Saa chache baada ya kutua Marekani kwa ziara ya miezi miwili, kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua alifanya kikao na Wakenya katika jimbo la Seattle, ambapo alifichua kwamba upinzani unakusanya ushahidi ili kumshtaki Rais William Ruto katika mahakama ya kimataifa ya ICC.
And you know the case against him for the 2007 post-election violence was not concluded. It was put on hold when witnesses disappeared.
Na huku mjadala ukishamiri kuhusu iwapo viongozi wa upinzani wataafikiana kuhusu ni nani atakayepeperusha bendera ya upinzani katika uchaguzi wa mwaka 2027, Gachagua aliyeandamana na kinara wa PLP Martha Karua amedai kwamba upinzani hautasambaratika.
If we pick Eugene Wamalwa, to the end. If we pick our sister Martha Karua, and if by God's grace they pick Manrik G, nitakimbiza hii mtu kama baiskeli ya kuibiwa.
Gachagua amepuuza madai ya kwamba anaeneza ukabila, akidai kwamba ushawishi na umaarufu wa Rais Ruto umedidimia na sio Mlima Kenya pekee.
I have been to the coast, it's one term. I have been to Kisii, it's one term. I have been to Masailand. I have been to Western. I stay in Nairobi. I live with the mountain.
Kufuatia kubuniwa kwa tume ya IEBC, Gachagua na Karua wamesema kuwa upinzani uko tayari kwa kivumbi na serikali katika chaguzi zijazo.
And we're going to have by-elections. And that is our first test ya kupeana heshima na Kasongo. Tunataka tuheshimiane.
Hata Kasongo mwenyewe akiwa the chair of IEBC bado tutambwaga. Hata akiwa commission yote bado tutamweza.
Kinara wa chama cha DAPK Eugene Wamalwa naye ameikashifu tume ya NCIC kwa utepetevu kwa kutochukua hatua kuhusu matamshi ya uchochezi kutoka kwa baadhi ya wanasiasa.
Wachukuliwe hatua, wa record statement kwa nini wametoa matamshi ya kuchochea jamii ya Wakalenjin.
Aidha, Gachagua pia alikashifu matamshi yasiyofaa kutoka kwa viongozi.